Mabingwa watarajiwa wa makombe yote yanayokuja mbele yetu. Ya hatari.
Kipi kinachokupa hivyo matumaini ya kusema nyinyi ndio mabingwa? Hata msimu uliopita ulisema nyinyi mtakuwa mabingwa.
Poa, sisi hatuna kikosi, tuna kosi. Yaani ile Simba sasa hivi haina kikosi, ina kosi. Yaani ile kosi lilokuwa pale la watu wa badi, si unajua? Yaani hao ndani mtiti nje mtiti, waliokuwa ndani hatari, waliokuwa nje ndo fire, si unajua? Kwa hiyo mimi naambia kabisa kwanza hapa sisi tuna furaha leo tumeshinda Simba Day, kilele ya wiki ya Simba, na tumepata ushindi na tumepiga mpira mzuri na tuliujaza uwanja. Yaani kujaza uwanja, ujue wenzetu juzi uwanja walifungulia watu saa 9, mageti yakawachwa wazi ili uwanja ujae, lakini hawakujaa. Sisi leo saa 7 tiketi zimekwisha. Umeona utofauti huo? Kwamba mimi niwaambie tumeujaza uwanja, tumepiga mpira mwingi sana. Kwa hiyo tunakuja tarehe 13 kuja kuchukua ngao ya hisani. Yaani sio kuja kuchukua, yani lazima tuchukue. Yaani hao wenyewe taarifa wanazo, jua ule mpira tuliopiga pale sisi hatujabahatisha, yani tumewambia kweli, yani kila mchezaji aliyokuwa Simba sasa hivi wa moto. Kwa hiyo tarehe 13 wajiandae kutugea ngao yetu na tunabeba, hakuna cha kutuzuia.
Big Osmani, msimu huu mmesajili wachezaji takriban 8. Yes. Vipi na leo umeweza kuwaona?
Yeah.
Kiwango chao umekionaje? Je, wanaweza kufiti katika zile nafasi ambazo zilikuwa shida msimu uliopita?
Kuanzia beki Watala unakuja Victor Akpani yule pale kutoka Coast, ukizungumzia huyo Agustino Okra, huyo Nelson Okwa, Moses Phiri, ukija ukimzungumzia hata huyo Habibu Kiombo. Mimi nikwambia kitu kimoja, sajili zote ni bora, wachezaji wote ni hatari, na kila mchezaji amechukuliwa kwa dhumuni kwamba msimu uliopita tulitetereka kwenye swala la ushambuliaji. Kwa hiyo viongozi wamedili na ushambuliaji nao wamedili nao kweli. Kwa hiyo mimi nadhani washambuliaji waliokuwa mwaka jana kina Kibu Dennis wameboreshewa, wameongezewa watu wa maana. Kwa hiyo tarajia tu kuliona pira la ajabu, kuona migoli ya hatari. Yaani hiyo migoli ya mwaka ya mwezi kama alopiga Sako, wewe tarajia kuiona mingi sana ndani ya Simba ile pale.
Kwa kiwango cha leo walichoonyesha Simba naweza kuibuka ushindi wa magoli mawili. Ni mchezaji gani ambaye amekuvutia zaidi?
Sasa tatizo unajua vipi? Wale wachezaji wamecheza vipindi vichache vichache. Kwa hiyo labda ungeniuliza kila dakika 31 nikupe man of the match, kwa sababu si dakika 90 zile.
Sawa, kila dakika 31 utanipa man of the match.
Bwana man of the match bwana wote, maana kila mmoja yeye kupiga mpira mwingi. Mimi man of the match nitakupa Simba na Yanga. Ya nitakupa Simba na Yanga hiyo tarehe 30 nitakwambia huyu atakayepiga trick kwa upande wetu ndio atakuwa man. Maana unajua kuna trick. Yaani hao utopolo waambie wanakuja we bwana wana trick, wanapigwa trick hapa, yani wanakuja kufungwa, lakini unajua katika magoli atakayofungwa na kuna trick.
Hat-trick nani huyu anaondoka nayo?
Mimi unajua kuniuliza unajua baada ya mchezo. Tunawafunga na katika magoli tutakayofunga kuna trick.
Kwa hiyo zile tano za kipindi kile zinaweza zikajirudia.
Sasa jiulize wewe. Yaani tano zinaweza zikapita. Maana huyo Fili anawatamani, huyo Chama ndo karudi anawatamani, huyo Sako mwenyewe anataka abiduke tena kama lile goli la mwaka. Kwa mimi niwaambie tarehe 13 bwana, sisi kwanza sio watatukuta hapa. Waje wakimbie, lakini sisi tunawasubiri na hiyo ngao yetu waje nayo. Sio nayo wao. Watuletee, tunaichukua hapa.
Big Osmani, Yanga mnaweza kukutana nao tarehe 13, lakini pia wana Bernard Morrison, wamesajili wachezaji watano wa kimataifa akiwemo Bernard Morrison ambaye alikuwa kwenu. Je, uhisi anaweza kuwauzia mbinu za kivita?
Sisi ndio tulimsajili tukiamini kwamba Morrison miayusho. Lakini tumemshindwa kwa sababu ule mweu pale juu Simba hapa anataka watu waliokuwa makini. Kwa hiyo ndio maana viongozi wale jamaa wameshindwana naye, alafu wamekuja kushusha watu wenye hatari kuliko Morrison. Kwa hiyo si Morrison hatumuogope, kawashindwa kuwaonyesha uwezo wale Viper juzi, atatusumbua sisi. Kwa hiyo sisi tunaambia wao hawana mtu yoyote wa kutusumbua sisi. Huyo Mayele mwenyewe alimshindwa Inonga tu. Afu leo kaongezewa na Mohamed pale nyuma. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba kikosi cha Simba kiko imara, kimeonyesha leo uwezo wake kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa Simba. Wametuambia tarehe 13 tuje kuchukua ngao ya hisani. Tunaanza na hiyo ngao, alafu mengine yanafuata. Hakuna cha kutuzuia. Kila mwana Simba akanunua jezi yake kwa vunja bei, maana nasikia mzigo tayari umeshashuka. Avae tarehe 13 aje kifua mbele, akiamini kwamba tunakuja kuchukua ubingwa wa kombe la ngao ya jamii. Hakuna wa kutuzuia mzee.
Otara tayari leo mmeweza kumuona kiwango chake, lakini kiwango cha Onyango kinajulikana kabisa.
Yeah. Yes.
Unatamani pale nyuma Inonga acheze na nani, Otara au Onyango?
Yani yule Otara hata kama ukimpangia Kennedy, ukimpangia Erasto Nyoni, yani wanangu wote pale ukimweka nayo wenyewe wataenjoy, maana yule si mtu na nusu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tulikuwa na Inonga, tulikuwa na Onyango, tulikuwa na Kennedy pamoja na Erasto, lakini pia umeboreshewa, umeletewa na beki yule pale, beki yenye akili, beki yenye nguvu, beki yenye uwezo, anaweza kuambia timu yote ipande mbele, pale nyuma akabaki peke yake na asipite mtu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba wana Simba, kwa kusema ukweli.
Uzi ulikuwa adimu, lakini wewe unashangaa umeupata. Umeupataje?
Niliamka saa 12 nikaenda kupanga foleni duka Vunja Bei, hatimaye saa 6 nikapata jezi 35,000 kwa bei ya rejareja.
Shilingi ngapi umechukua? Yeah.
Leo mmeweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya St George. Kwanza kiwango cha wachezaji wako unakionaje?
Very fantastic and wonderful, kiwango cha hali ya juu. Sijawahi kuona kikosi kiko kizuri, squad ya kutosha, viwango vya hali ya juu.
Kwa nini?
Kwa kweli tuna timu bora sana msimu huu.
Unaweza kurudisha tena vikombe vyenu ambavyo mlivyopoteza msimu uliopita?
Vyote na vilivyosahaulika pia vitarudi msimu huu.
Tamasha lenyewe kwanza unalionaje? Na la watani zenu lilifanyika siku mbili zilizopita, nalo unalionaje?
Tamasha
Unaweza kucompare?
alikuwa tamasha, alikuwa bonanza. Leo ndio tamasha la mpira wa miguu. Nadhani umeona saa 6 tu tumecheza uwanja. Kila kitu kilikuwa kiko vizuri. Burudani, utambulisho wa kiwango kikubwa, lakini mpira uliochezwa leo ni mpira ambao kila mtu ameona.
Msimu uliopita tatizo kubwa la Simba lilikuwa katika eneo la ushambuliaji, japo kulikuwa na washambuliaji wengi akiwemo Medie Kagere, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Kibu Dennis, lakini pia John Raphael Bocco. Msimu huu umeleta tena washambuliaji wengine, kuna Bibu Kiombo, kuna Moses Phiri, lakini kuna Dejan mzungu huyu. Vipi? Mnaweza mkaondoa yale maradhi ya ushambuliaji ambayo yalikuwa yanawakabili msimu uliopita?
Of course kwanza tuishukuru management ya Simba na kamati nzima ya usajili ya msimu huu. Kwa kweli tumesajili wachezaji ambao tuna hope watakwenda kuwa mbadala wa maumivu yote ambayo tumeyapata msimu uliopita na hatimaye kurejesha furaha ndani ya Msimbazi. Kwa sababu kama unaona usajili wa Moses Phiri ni usajili wa kiwango cha FIFA ule, sio wa kiwango kidogo. Nelson OKWA, Dejan pamoja na OKWAH ni wachezaji wa hali ya juu ambao tunatumaini katika mashindano yote kuanzia FA, ligi ya ndani pamoja na ubingwa CAF wataweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa.
Hamu kubwa ya mashabiki wa Simba ni kumuona Dejan ambaye ametangazwa jana tu. Unahisi kwa jinsi alivyoingia dakika chache amekuvutia?
Kanivutia sana. Unajua mchezaji hata ukimuona tu kwa sura, mikimbio yake, namna kupokea pasi na kudribble, utajua kweli huyu ni mchezaji au galasa. Kwa muda mchache ambao ameingiza dakika zile dakika 10 za mwisho, tumeona pasi mbili ambazo ametoa, mikimbio hapa na pale, unajua kwamba hiki ni chuma. Kile ni chuma brother. Kama unabisha njoo mechi ya derby Ngao Hisani, utamuona.
Umeitaja mechi ya derby Ngao ya Hisani tarehe 13 mnakutana na tani zenu Yanga. Unawaambia nini sasa?
Au utopolo ajiandae kipigo pale 5-0. 5-0 brother.
Je, utaweza kuwazuia? Maana msimu uliopita kwenye hiyo Ngao ya Hisani waliweza kufunga goli moja na goli la Fiston Kalala Mayele.
Sasa unazuia kuzuia wewe, usimuona mwamba pale na Mohamed Otara. Ona zile clean sheet ambazo aliweza kuwa anafanya pale. Tackling za hali ya juu na Otara pale na Enoch Inonga, alafu na Joas Onyango na pembeni na Shomari Kapombe, kushoto pia na Mohamed Hussein Tshabalala.
Kuna wana Aziz Ki, lakini pia kule kuna Bernard Morrison ambaye alikuwa msimu uliopita alikuwa kwenu, nahisi hawezi kuwauzia watani zenu silaha.
Squad ya nyuma iko vizuri. Mimi siwezi kushindana na timu ambayo inasajili wanawake. Wewe umenitajia Aziz Ki, sio Aziz Ki bwana, anaitwa Aziza. Aziza na Joyce.
Umuogopi Bernard Morrison ambaye anawatambua nyinyi zaidi?
Mtoto mdogo yule. Hana cha kufanya katika squad hii ambayo nimesajili. Kiwango cha Simba msimu huu kitakuwa hakina maelezo ya kutosha. Ukielezea, unaweza kuelezea Simba leo mpaka mwaka kesho kutwa unaelezea tu Simba. Kuanzia beki, kuanzia kipa, beki mpaka wanaokaa benchi. Na timu zaidi ya tatu pale kwenye kikosi cha leo. Sasa tumeona bora timu. Kuanzia beki, kushoto, katikati kumejaa na viwango wachezaji wakubwa sana wa kimataifa. Kwa hiyo mimi sasa sizungumzii Yanga. Mimi nimesajili wachezaji kwa ajili ya kuzungumzia klabu bingwa Afrika. Napambana na CAF. Ratiba ya CAF nadhani umeona. Tunaanzia preliminary stage wote. Lakini amenufaika Azam kwa sababu Azam amenufaika kupitia mgongo wa Simba. Lakini wale jamaa wanaongea ongea sana kwa fly sisi kuanza nao sehemu moja preliminary stage. Lakini hiyo si hatuzuii nyuma. Mpira wa nchi hii huko Simba. Na Simba ndio imesababisha mpira wa nchi kupendwa na kuwa katika kiwango kikubwa ambacho sisi tunacho sasa hivi. Hata ligi za FIFA, ligi za CAF na FIFA zimekuja kwa sababu ya Simba. Mpira wa nchi uko Simba, na unataka kujua kama Simba ndio baba wa matamasha nchi hii. Angalia leo saa 5 kamili uwanja tumejaa. Full house. Wao mpaka saa 3 usiku uwanja hujajaa. Tamasha lao limedoda, halina mvuto. Hii ndio Simba na asante.
Shukrani sana.